Magari ambayo tunayo hivi sasa yana muda mrefu sana. Magari haya yalianza kutumika nadhani kwenye miaka ya 2009 na 10 ambayo tuliyapata kupitia mpango wa maboresho ya sekta ya sheria nchini, Legal Sector Reform Program. Na tangu hapo tumekuwa tukiyatumia magari haya kwa shughuli za kusafirisha mahabusu na hatujawahi hata kununua gari lingine moja. Kwa ni muda mrefu sana tumeyatumia magari ambayo tulipata kama msaada. Kwa ni kweli tatizo hilo lipo.
Asante sana Kamishna General, ni mikakati ipi sasa kama Jeshi la Magereza mmeiweka kuhakikisha kwamba mnaondokana na changamoto hii?
Katika mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, yani mwaka wa fedha wa 2023 2024, tumetengewa takriban shilingi bilioni 4 na pointi kidogo kwa ajili ya ununuzi wa magari ya kusafirisha mahabusu. Kwa hiyo kuanzia na mchakato wa manunuzi unaendelea, tumepanga kununua mabasi 8, ambapo kati yake mabasi 6 yatakuwa na uwezo wa kubeba mahabusu 40 mpaka 45, na mabasi mengine mawili yatakuwa na uwezo wa kubeba mahabusu 30 mpaka 40.
Tatizo hili sasa liko kwa kiasi gani na mahitaji pia yapo kwa kiasi gani?
Kwa mahitaji kwa nchi nzima kwa magari haya, tunaweza kusema kila mkoa angalau uwe na basi kubwa moja na mini buses 2 hadi 3 kwa kila mkoa.
Labda mwisho sasa, Kamishna General, ni magari umeyataja mabasi na hizi minibus ni zina umaalumu wa kipekee ama ni kama mabasi ya kawaida ya abiria ambayo yanatumika kusafirisha abiria?
Yenyewe yanatengenezwa kwa mahitaji maalum kwa kuzingatia ulinzi na usalama wakati wote tunapowapeleka mahabusu mahakamani na kuwarudisha magerezani. Kwa hiyo yanakuwa na muonekano tofauti kidogo na mabasi ya abiria ya kawaida. Haya unakuta kwenye sehemu za madirisha yake kuna kama nondo hivi kuzuia mtu kutoka. Kuna kuwa na partition pale ndani. Mahabusu wanakaa wapi, askari wanakaa wapi, walinzi. Kwa hiyo na yenyewe yanatengenezwa kwa mahitaji maalum.